Vile naibu rais wetu Rigathi Gachagua ambaye ni mdosi yangu ameanza kuzungumza lugha ambaye inakinzana na lugha ya watu kama kina Jeremiah Kioni, watu kama Eugene Wamalwa na watu kama Raila Odinga. Sisi kwa serikali yetu hii ya Kenya Kwanza tulinasa Raila Odinga ako upande yetu, tunapeleka yeye AU akuwe chairman. Na ni kama Jack hawa ni kama pia hao wamenasa Riggy G. Nimeona lugha ya Riggy G akiongea ni kama hao pia wamemnasa. Siasa inakuwa namna hiyo, unanasa wawili, mmoja wenu ananaswa. Na respectfully, I have the privilege ya kuwa na rais wetu William Ruto kuanzia mwaka wa 2017 mpaka sasa hivi. Respectfully na heshima kubwa, nataka nimkumbushe naibu rais kwamba wakati tuliunda hii chama ya UDA na tukakuwa na ndoto ya kuokoa nchi yetu hii kutoka kwa mikono ya uongozi mbaya, na tukakaa chini tukapanga mipango ambayo tutafanya ili kwa kumtetea mwananchi wa kawaida ili apate afueni. Wakati ilifika wakati ya kutafuta naibu rais, running mate ya Mheshimiwa William Samoei Ruto, nilikuwa baadhi ya wale watu ambao tulifanya mkutano tukiongozwa na naibu wa rais wakati ule ambaye ni rais wa sasa. Tukasema viongozi wote wa mkoa wakati ule wa zamani from Central Province, wale ambao wamechaguliwa, tukawaambia waende wajifungie mahali, tukawapatia room kwamba wafanye mazungumzo, wapige kura na watuletee jina ya mtu mmoja ambaye ndiye angekuwa deputy president ama running mate wa William Samoei Ruto. Hao walienda wakakaa, wabunge na viongozi na maseneta na wa magavana walikuwa watu zaidi ya 50 kwenda kufanya kikao wamchague yule ambaye wangependelea kuwa running mate wa William Samoei Ruto. Mheshimiwa Rigathi Gachagua alipata kura moja. Sisi na kwanza, mimi naomba mimi mwenyewe nikiwemo Oscar Sudi, Ndindi Nyoro, Farouk Kibet, tuko na kazi kubwa ya kuomba msamaha wale viongozi wote wale wa Central ambao walipatia Riggy G kura moja. Sisi tukaona huyo tu ndiye anafaa, na William Ruto akakuwa muungwana akadefy vile hao walikuwa wamechagua Professor Abraham Kithure Kindiki akapatia Riggy G.